Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel.
Ndio akaweza kumuongezea mkataba mpaka 2027.
Maana bado mkataba ambao wa moto, yani ukiugusa bado wa moto.
Wa moto kweli kweli Babu Ali. Kwa hiyo timu ambayo itahitaji kuweza, kwa hiyo kama Arsenal watahitaji kuweza kumpata Ibrahim Bacca, itabidi watoe pesa nyingi sana kwa Young Africans kwa sababu wana mkataba mrefu na Young Africans.
Ila kwa Arsenal kitu kidogo sana hapa.
Kama Bayer Leverkusen lazima watoe mpunga. Ni kitu kidogo sana, lakini kwa upande wetu, yani ni kitu kidogo kwa, yes, ni kitu kidogo kwa barani Ulaya.
Kwa Yanga wanafaidika pakubwa.
Lakini ukija kwa upande wa Tanzania, kama ni kweli Ibrahim Bacca anahitajika Arsenal, huenda ndo atakwenda kuvunja rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kuweza kununuliwa kwa pesa nyingi sana direct kabisa, na kutoka moja kwa moja kutoka kwenye ligi ya NBC moja kwa moja bila kutumia ligi nyingine kwenda barani Ulaya.
Direct yani.
Maana Mbwana Samatta ambao tunazungumza hivi sasa tumeona akatoka Tanzania akaenda Kongo, si umeelewa?
Simba, Mazembe, yes.
Kongo akaenda Ubelgiji, Ubelgiji ndo akaenda wapi?
Yes, yote ni Ulaya. Ubelgiji then akaingia ligi kuu ya Uingereza.
Ubelgiji akaingia EPL, si ndio?
Yeah.
Uingereza. Na ndio maana nasema kama Arsenal kweli wanamhitaji Ibrahim Bacca, na kama atafanikiwa moja kwa moja Ibrahim Bacca atatoka NBC kwenda EPL. Kwa ndio mchezaji wa kwanza atakuwa kwa upande wa Novatus, ushaona, tumeona ameweza kucheza timu nyingi za hapa Tanzania.
Hivi kwa Novatus ilikuwaje? Biashara, yes.
Yes, Biashara United. Baada ya hapa kitu kama nafikiri kama alipita kama Tunisia. Baada ya Tunisia ndio kaenda wapi? Kaenda Uingereza. Kwa hiyo ni mchezaji wa kwanza nasema Ibrahim Bacca ndio atakuwa yani kutoka vuvu yuko Uingereza.
Okay.
Kama kweli dili hili lipo na kama kweli Arsenal wanamhitaji.
Lakini pia tukiangalia kwa nafasi ya Ibrahim Bacca, hivi kuna biashara kubwa ambayo ishawahi kufanyika Bongo kama ilivyofanyika labda Fiston Kalala Mayele ni mshambuliaji sasa tunamweka mshambuliaji wa kati ambaye amesajiliwa, ameuzwa Yanga na pesa nyingi sana. Tuliona hapa bi kadhaa zimeenda, Pyramids walitoa. Ikatokea labda hata Bacca tuseme asiende Ulaya, akauzwa hapa Afrika. Ishawahi kutokea kwa nafasi ya beki wa kati biashara kufanyika kubwa hivyo?
Yes, kwa upande wa hivi karibuni ni ngumu sana beki wa kati kuweza kuuzika kwa kiasi kikubwa zaidi, kwa sababu kuna idadi kubwa sana ya walinzi. Yaani hata kwa upande wa Tanzania hapa wachezaji wengi ambao wenye performance bora zaidi ni walinzi. Tuliweza kushuhudia mara kadhaa wachezaji ambao wako katika daraja hili ni wengi sana ni walinzi, kwa sababu ukizungumzia katika timu ya Young Africans, Ibrahim Bacca ni mlinzi, tukizungumzia Jobu ni mlinzi, Mwamnyeto ni mlinzi, ushaona, ambao wanacheza katika nafasi hiyo. Ni wachezaji wako wengi zaidi.
Kwa nafasi zao zina ushindani mkubwa sana.
Kwa nafasi, yes, labda itokee connection. Unajua kwenye maisha pia ni connection. Labda itokee ni connection ndio mchezaji ambao huwa ananunuliwa kwa pesa kubwa zaidi. Na mara nyingi zaidi madili ya pesa nyingi yanafanyika kwa mchezaji ambaye anacheza katika nafasi ya ushambuliaji. Kwa sababu gani Babu Ali? Nature ya football ipo kwenye kuweka mpira wavuni. Yaani hata golikipa huo unadaka kiasi gani, lakini ukiwa unaruhusu mabao bado quality yako itaonekana si bora zaidi. Lakini yule mshambuliaji ambaye anafunga sana, yani hata kama hajui chenga, sio maana hajui kupiga matobo, lakini kila mechi, kila nafasi bao, huyo mchezaji atakuwa na thamani kubwa zaidi. Na ndio maana ukitazama hata duniani wachezaji ambao wana thamani kubwa duniani ni wanacheza katika nafasi ya ushambuliaji, kiungo mshambuliaji au mshambuliaji wa kati.
Kwa vijana kutoka hapa Tanzania ambao kwenye academy wengi tutegemea wajijenge sana katika nafasi ya ushambuliaji. Huko kuna pesa nyingi na deals zipo.
Yes, kabisa, kwa sababu watu, Babu Ali, takwimu nyingi watu wanaangalia hata mchezaji wote akisajiliwa, hata kama ni kiungo mshambuliaji, watu watauliza ana magoli mangapi, ana assist ngapi. Hiko ndo kitu ambacho cha msingi zaidi. Sema naelewa Babu Ali. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa nature ya football watu wanahitaji zaidi bao.
Na hawahitaji chenga, hawahitaji tobo, hawahitaji nini. Ni haki ya mashabiki wataenjoy, wamekuja kuweza kulipa kiingilio chake, ataenjoy pale ambapo anaona nyavu imetikiswa, bao limepatikana.
Tumeona mfano wa washambuliaji ambao wameuzika hapa Bongo kiujumla, tukiangalia kigeni lakini pia wa nyumbani. Tumeona George Mpole ameuzika Kongo, tumeona Fiston Kalala Mayele ameuzika Pyramids, Mbwana Samatta aliuzika kwenda Kongo, then akapita hivi.
Kabisa. Kabisa. Clatous Chota Chama, si umenielewa?
Yes.
Aliuzika kwenda RS Berkane. Tuisila Kisinda aliuzika kwenda RS Berkane.
Vile vile anavyokimbia kimbia vile.
Yes, watu wanahitaji yani eneo la ushambuliaji kuanzia kiungo mshambuliaji ni eneo ambalo linatazamwa zaidi, kwa sababu wanajua hata kama timu haiwezi kuzuia sana, ikiwa na mshambuliaji hatari, kwamba sawa timu yenu Babu Ali haizuii, lakini mna mshambuliaji hatari, sisi hata tukipiga goli mbili nyie kuweza kurudisha goli mbili uwezo unapatikana kwa sababu una mshambuliaji hatari
Na wapo wachache. Yes. Tuliona hiyo kwa Fiston Kalala Mayele, kuna mechi alikuwa anaziamua.
kabisa kabisa. Kwa hiyo ndio maana
Mechi ya fainali dhidi ya USM Alger aliamua.
yes, kwa hiyo ndio maana wakitaka kutoa sasa kwenye mstari wanakuharibia safu yako ya ushambuliaji ili uendelee kuweza kupambana na hali yako. Kwa hiyo eneo la ushambuliaji ni eneo ambalo duniani ndio lenye thamani kubwa zaidi kwenye mpira wa miguu kuliko eneo lolote lile.
Kwa hiyo Ibrahim Bacca, Yanga amefanikiwa bwana kwenye pini ambayo amepiga.
Kabisa, pini ni maridadi, tunaweza kusema msumari, wanasemaga msumari wa chuma tuseme.
Msumari wa jahazi kabisa.
Yes, wamegongelea kweli kweli kuhakikisha kwamba Ibrahim Bacca hawezi kwenda popote. Labda kama atakwenda basi kwa mkwanja mrefu Young Africans watajirike.
Sehemu gani nyingine ambayo kwa haraka haraka unaiona Yanga hata kama huyu mchezaji hajacheza AFCON, wapigilie msumari, awezekana ikawa biashara kubwa, ni mchezaji gani pale Yanga kwa sasa?
Yes, bila shaka Babu Ali ni Peodoh Pacome Zouzoua.
Tena huyo ndo unamuona Ufaransa kabisa.
Wanamuita profesa, ushaona? Tuashumu Babu Ali, kama watu walikuwa wana doubt kwa namna gani ambavyo hajaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast. Hii inakuonyesha namna gani ambavyo watu wanakubali uwezo wake, performance yake kiujumla, hususan kwenye current performance ya Young Africans kwa mechi za hivi karibuni tumeona hasa hasa za klabu bingwa barani Afrika.
Uwezo wake, yes.
Tayari yeye mwamba ameshaweka mavuni magoli mangapi Babu Ali? Matatu.
Matatu akiwa kinara Sankara Karamoko ambaye mpaka sasa na mabao 4.
Yes, kabisa Babu Ali. Yaani ni kiungo mshambuliaji ambaye ana mabao matatu, ushaona, kuliko hata kina Clement Mzize ambaye anacheza katika nafasi ya ushambuliaji.
Tena anaamua mechi, matatu kuamua mechi.
Yes. Na yes kabisa Babu Ali, yote yametokana kwa kuamua mechi na imetokea, yani wanasemaga consistency, yani si umenielewa kwamba yani ni mfululizo, si umenielewa, game after game, afu zote ni game ngumu za kimataifa, yeye ndo anaziamua, yeye ndo anaweka mpira wavuni, si umenielewa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hivi sasa Young Africans japo amesajiliwa, bado anaendelea kutumikia mkataba Young Africans, wamtazame kwa jicho la tatu mpaka la nne kuona namna gani ambavyo watamtengenezea mazingira ya kuweza kumpiga pini ili asiweze kuwasumbua kama ambavyo Stephane Aziz Ki hivi sasa anawasumbua mabosi wa Young Africans kuona namna gani ambavyo watakwenda kumbakisha. Kwa hiyo kwa Pacome wakaze buti kweli kweli.
Sawa sawa, sisi tuna mengi sana ya kuzungumzia, lakini pia tukuachie nafasi ya kuandika komenti yako kwa hiki ambacho umekitazama hivi sasa.
Kabisa.
Pointi ya msingi, tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Sweet Africa Hotel bwana. Hoteli ambayo inakaribia kufunguliwa hivi karibuni pale mkoa wa Morogoro, mji kasoro bahari.
Kabisa.
Lakini ni habari njema pia kwa Watanzania wote, kwa sababu tunafahamu unapofika Morogoro hivi sasa itakuwa ni eneo ambalo unaweza kupata huduma nzuri ya malazi, lakini pia huduma nzuri kwa ajili ya chakula. Pale ofa nyingi sana zinatolewa, breakfast ya international, vyumba vyote ni self contained, bila kusahau parking kwa ajili ya usafiri wako.
Kabisa.
Lakini wanatoa ofa kwa wateja wao kuwapa usafiri wa bure kabisa kama utakuwa umechagua kuweka makazi yako kwa muda kwenye hoteli hii au kwenda kutembelea kwenye hoteli hii kwa ajili ya huduma mbalimbali ambazo utakuwa umezifuata.
Kabisa Babu Ali. Na kwa wale watu ambao hivi sasa kuna changamoto ya ugonjwa wa red eyes, si umenielewa Babu Ali? Maana watu wengine wanavaa tinted, si umeona? Tinted zikawa zinauzika zaidi, lakini kwa wale ambao wanapenda kupumzika wakiwa nyumbani, lazima uangalie kwenye mitandao ya kijamii hali ikoje, si umenielewa, na hiki kimvua mvua ambacho kinanyesha. Kwa hiyo sasa pale Sweet Africa Hotel free wifi inapatikana, kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Wanakutengenezea mazingira mazuri wewe uepuke na changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza hivi sasa
Yaani kiufupi, unapofanya safari yako mkoani Morogoro, katika budget tunatambua kwenye safari kuna budget ambayo unakuwa unabeba. Isiyo na matumizi mengi, mara bando mara nini.
kabisa.
Kwa hiyo sehemu ambapo utafikia wewe kwa ajili ya malazi, chakula pia unakaa kama kwa wiki nzima, wewe gharama ya kuweka bando kwa ajili ya data mtandaoni hauna, unakuwa umepunguziwa.
Hauna free boat hiyo kutoka Sweet Africa Hotel.
Unakuwa umepunguziwa katika ile budget ambayo umeiweka, gharama zinakuwa kidogo zimepungua.
Zinapungua.
Wachague leo Sweet Africa Hotel kukuhudumia, ndio fahari yao.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.